CCM mkoa wa Tanga, Rajabu Abdrahamani oye! Ndugu Katibu Mkuu wa CCM Taifa, viongozi wote ambao mmekaa meza kuu, nikitambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Tanga pamoja na mkuu wetu wa mkoa, ndugu zangu Wanatanga, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Katibu Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutupa heshima kubwa mkoa wa Tanga kufanya mkutano huu kwa ajili ya kueleza kazi kubwa na nzuri ambayo inaendelea kufanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla katika kuvutia mazingira ya uwekezaji nchini kwetu ili tuweze kuboresha maisha ya Watanzania. Ndugu zangu Wanatanga, waliotangulia wameeleza kwa ufasaha kwa nini serikali imeamua kuingia makubaliano haya ya uwekezaji kwa bandari yetu ya Dar es Salaam. Wakili msomi mdogo wangu Albert Msando, wakili msomi mdogo wangu na siku hizi shemeji yangu Jerry Silaa na viongozi wote wameeleza vifungu kwa kifungu nini kimekubaliana, nini kipo kwenye mkataba au makubaliano haya. Kwa hiyo mimi sitaki kupoteza muda wenu kwa sababu kuna majopo mengine ya wataalamu wataeleza kuhusu mkataba huu au makubaliano haya. Lakini nitumie dakika 3 au 4 kueleza manufaa makubwa ambayo Watanzania na Tanzania tunaenda kuyapata kutokana na uamuzi wa serikali wa kutafuta mwekezaji kwa ajili ya kuendesha bandari yetu ya Dar es Salaam. Ndugu zangu, nataka kusema jambo moja ambalo ninalifahamu sana. Ni mwaka wa 7 nimekuwa waziri wa afya. Nimepewa heshima ya kuwa waziri wa afya miaka 7. Sekta ya afya, kama serikali, Rais Samia, tumefanya kazi kubwa sana. Tumejenga zahanati katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Tanga. Tumejenga vituo vya afya, tumejenga hospitali za halmashauri, tumeboresha hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Bombo, lakini pia tumefanya kazi kubwa ya kuweka vifaa tiba vya kisasa katika hospitali zetu na vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo uamuzi wa serikali wa kutafuta mwekezaji wa kuendesha na kusimamia bandari ya Dar es Salaam, amesema naibu waziri wa uchukuzi, tunakwenda kuongeza mapato ya serikali ambayo tunakwenda kuyatumia kuboresha huduma za afya kwa watu wa Korogwe, watu wa Handeni, watu wa Kilindi, watu wa Tanga mjini, watu wa Pangani, watu wa Lushoto, watu wa Muheza. Na ndiyo maana wasiotakia mema Tanzania wanaanza kutaka kuleta chokochoko ili tusiendelee na uwekezaji huu, kwa sababu wanajua tunakwenda kupata fedha za kuongeza kuajiri wauguzi na wakunga katika zahanati zetu. Wanajua tunaenda kupata fedha za kuajiri madaktari wa kutuhudumia katika nchi yetu. Wanajua tunakwenda kupata fedha za kuongeza madawa. Wanajua tunakwenda kupata fedha za kununua vifaa tiba. Ndiyo maana wanaogopa, wanataka kuleta chokochoko serikali tusiendelee na uwekezaji huu. Ndugu yangu, naomba niwaambie, Rais Samia ni mama. Wanawake tunaguswa na shida za watu wetu, za watoto wetu. Hata kama mume hajaacha fedha nyumbani, mwanamke atahangaika, atapata hela, watoto watakula na mume atakula. Uongo kweli? Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan, anawapenda Watanzania, anataka kuboresha maisha ya Watanzania, na ndiyo maana, na sio uamuzi wa rais peke yake, nataka kusema ni uamuzi wa serikali yote Kuamua kuleta tija na ufanisi ili kuongeza mapato katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Na mimi nataka kusema, amezungumza mwakilishi wa wabunge wa mkoa wa Tanga, mbunge Jembe, mbunge wa Korogwe mjini, Mheshimiwa Kimea. Wabunge wote 15 wa mkoa wa Tanga tumebariki makubaliano haya kwa sababu yanakwenda kuleta tija na manufaa kwa watu wa Tanga. Niwape CCM oye! Niwape mfano mdogo. Una kiframe chako nyumbani, unauza madera, unauza kanga, unauza sabuni, kinakupa shilingi 70,000 kwa mwezi. Anakuja mtu anakuambia nikodishe fremu yako, badala ya kupata 70,000 kwa mwezi nakupa milioni 7. Hivi kweli ni mtu gani asiye na akili anaacha uwekezaji wa milioni 7 anaendelea kuendesha kiduka cha 70,000 kwa mwezi? Wana akili kweli hao? Ndugu zangu, tuendelee kumuunga mkono na kusimama na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuambia naibu waziri wa uchukuzi, bandari ya Dar es Salaam kodi zinazopatikana ni trilioni 20. Tunakwenda kupata trilioni 26 kwa mwaka. Ndugu zangu, mwenye akili, mwenye macho atamuunga mkono rais wetu kuhakikisha suala hili linaendelea. Na ndugu katibu mkuu, naomba niseme, nadhani kwa sababu ni mwakilishi wa watu wa Tanga, watu wa Tanga tunasimama bega kwa bega na rais wetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha jambo hili linatekeleza. Jambo hili linatija kwa Watanzania ndugu zangu. Na nataka niwaombe Wanatanga wote, amesema mkuu wa mkoa, watakuja watafanya mikutano yao, lakini sisi watu wa Tanga ni werevu. Watu wa Tanga tunajitambua, watu wa Tanga tuna akili, hatutakubali kuona jambo linaloenda kuboresha maisha yetu. Unajua wazee wangu wa Tanga mpo hapa? Mpo? Si tumesema matibabu kwa wazee ni bure, si ndio? Mkienda hospitali si mnaambiwa, unamwona daktari anakuambia dawa hakuna, nenda kanunue nje. Sasa Samia anakwenda kuleta madawa katika hospitali kwa wazee, kina mama wajawazito pamoja na watoto wa umri wa chini ya miaka 5. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu mwenyekiti, mkutano huu ni wa kwako, na mimi nataka kuwatia moyo mwenyekiti na ujumbe wako. Nilikuwa Shinyanga, nilikuwa Simiyu, wananchi wanasema tupo bega kwa bega na rais kwa sababu uwekezaji wa bandari unakwenda kuboresha maisha ya Watanzania. Sijagusa maji, sijagusa elimu, sijagusa barabara. Na ndugu katibu mkuu, sisi Tanga mjini ni jiji la mahaba, ukarimu na upendo. Tunataka, jana nilikuwa katika halmashauri kuu za kata mbili za Ngamiani Kaskazini na Ngamiani Kati. Tunataka barabara za lami kwa sababu watu wa Tanga sisi tunataka kufanya mashamshamu yetu. Tuweke uwanja wetu, tufurahi. Tunawaunga mkono, tutasimama na Rais Samia Suluhu Hassan, tutapita kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, kusema Samia songa mbele, Wanatanga tuko nyuma yako na tunakuunga mkono. Na mbaya nimalize, tunaye mwenyekiti wa chama wa mkoa Jembe, mtu rahimu sana, mpambanaji. Nendeni kwenye mikoa mingine, tunawamudu Tanga, tutapita wenyewe. Wanatanga wanatuelewa, chini ya Ustadhi Abdrahmani Rajabu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
CCM oye! Tanga